Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواصل الحمد بالنعم والنعمة بشكر. نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه، ونستعينه على هذه النفوس البطاء عما أمرت به، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا من اصطفاه الله بالنبوة. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا وصي رسول الله. السلام عليك يا خديجة الكبرى أم المؤمنين والمؤمنات. السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا حسن المجتبى يا ابن رسول الله. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين. يا سادتي لو كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa bado tunaendelea na majlis zinazohusiana na kufa kishahidi al-Imam al-Hussein alayhi salam, maudhu ni ile ile tuliyoianza jana, ambayo inaelezea akhbar ambazo zinaelezea kisa cha al-Imam al-Hussein, lakini kwa njia ambayo si ya kawaida. Yani kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba ni Hali fulani ambayo kama inakushitua kutokana na hizo habari zilivyo. Lakini kabla sijaendelea, kuna baadhi ya mambo lazima niyaashirie. Kawaida tumezoea kwamba tunapokuwa katika majlisi kama hizi za al-Imam al-Hussein, tunaelezea kwamba muuaji wa al-Imam al-Hussein alayhi salam ni Yazid bin Muawiya. Lakini kwa tafsir ambayo mara nyingi mimi naitoa ni kwamba wauaji wa al-Imam al-Hussein alayhi salam wako katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni hili la Yazid bin Muawiya na wale wafuasi wake ambao walikuwa katika uwanja wa Karbala wakamuua al-Imam al-Hussein alayhi salam kimwili. Sasa hawa ni wauaji wa al-Imam al-Hussein alayhi salam ambao walimuua kimwili. Lakini kwa sasa kuna wauaji wa al-Imam al-Hussein ambao twaweza tukasema kwamba wanamuua al-Imam al-Hussein kifikra. Na yule aliyemuua al-Imam al-Hussein Yazid bin Muawiya, malengo yake kwa sababu yalikuwa ni utawala, yeye alilenga kumuua al-Imam al-Hussein alayhi salam kimwili. Na lau ukichunguza kiundani zaidi kwamba malengo ya al-Imam al-Husaini na fikra za al-Imam al-Husaini, Yazid ibn Muawiya yeye alikuwa hajali mambo kama haya. Alikuwa anajali Imam al-Husaini kama Imam Hussein ili amuue, kwa sababu malengo yake yalikuwa ni utawala. Lakini al-Imam al-Husaini sisi tukimchunguza kiundani zaidi tunakuta yeye hakuwa ni mtu ambaye anajali kuuliwa kimwili. Yeye alikuwa anajua kwamba atauliwa kimwili, lakini lengo la al-Imam al-Husaini ni kwamba anataka kuhuisha fikra za Kiislamu na anataka kuhuisha au thaura ya al-Imam al-Husaini iendelee. Kwa maana al-Imam al-Husaini alikuwa anataka kufikisha fikra zenyewe, fikra sahihi, fikra ambazo ni zile za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ali Muhammad. Sasa wauaji wakubwa, japokuwa sisi twajikita twazungumzia Yazid ibn Muawiya kwa sababu yeye ni maswadiku bariza, yeye anaonekana moja kwa moja mubashara biduni wasitwa. Lakini wauaji wa al-Imam al-Husaini ni hawa ambao sasa wanamuua kifikra, hawa ambao hawataki fikra za al-Imam al-Husaini zienee. Hawa ni wauaji wakubwa wa al-Imam al-Husaini. Nyote mnafahamu kwamba sasa hivi wafuasi wa madhhabu ya Ahl al-Baiti au Mashia Ithna Ashariya wanaitwa kwamba ni makafiri. Kuna wameleta sababu mbalimbali ambazo Mashia Ithna Ashariya zinazowafanya kuwa makafiri. Miongoni mwa sababu hizo ni kwamba Mashia wana Qur'ani yao, Mashia wanatokana maswahaba, Mashia wameanzishwa na Myahudi, Mashia kadha wa kadha. Sasa hebu tuchunguze jambo moja kwamba Mashia hawa wafuasi wa al-Imam al-Husaini, hawa ambao wanamkumbuka al-Imam al-Husaini, Kwamba ni makafiri kwa sababu wanawatukana masahaba. Ina maana kumtukana sahaba ni sababu ya kuwa kafiri. Sawa? In sah tabir, kama itakuwa ni kweli, japokuwa sio kweli. Sasa na wengine wanasema kwamba wale ambao ni wauaji wa al-Imam al-Hussein kifikra, na nimesema hawa ni wabaya zaidi. Unapoingia mwezi mtukufu wa Muharram, wanasema umeingia mwezi wa Muharram, sasa hivi maswahaba watatukanwa. Ndiyo au sio hivyo? Wanasema sasa hivi maswahaba watatukanwa, sasa hivi maswahaba watalaaniwa. Lakini hebu kwanza tuwaulize, Al-Imam al-Hussein alayhi salam ni sahaba sio sahaba? Ukiachilia mbali kwamba yeye ni sahaba, ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammadin wa ali. Sasa anayezungumzwa hapa ni Yazid ibn Muawiya kwamba alimuua al-Imam al-Hussein. Yazid ibn Muawiya, ndugu yangu Muislamu, sio sahaba, hakumuona Bwana Mtume, kwa sababu sahaba ni yule ambaye alimuona Bwana Mtume. Sasa anaposemwa Yazidi kwamba alimuua al-Imam al-Husaini, kisha wewe ukajitia kimbelembele na kusema kwamba hawa wanawatukana maswahaba, huoni kwamba wewe ni mfuasi wa Yazidi au wewe ni muuaji wa al-Imam al-Husaini kifikira? Anazungumzwa Yazidi. Yazidi sio sahaba. Haya, Al-Imam al-Hasan alayhi salam aliuliwa na Muawiya. Muawiya ni sahaba kwa sababu alimuona Bwana Mtume kwa mujibu wa tafsiri ya sahaba upande wa wenzetu. Lakini sasa kama nyinyi mashia ni makafiri kwa sababu ya kuwatukana maswahaba, hili ni jambo dogo, halina uzito. Sasa huyu Muawiya alimuua al-Imam al-Hasan. Al-Imam al-Hasan alikuwa ni sahaba na alikuwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kama kuwatukana masahaba ni sababu ya kuwa makafiri, je, ukisema Muawiya kwamba alimuua al-Imam al-Hasan, yeye atakuwa ni wa aina gani? Basi atakuwa ni ashad, si ndio? Sasa hivi si mwezi wanasema kwamba ni mwezi wa kutukana maswahaba kama wanavyodai. Sasa ndugu yangu Muislamu, kwamba ukiona watu wa namna hii, jua kwamba ni wale ambao wanamuua al-Imam al-Husaini kifikira, kwa sababu basi inabidi waseme kwamba huyu Muawiya yeye alimuua al-Imam al-Hasan, na sisi kwanza hatutukani maswahaba, bali tunazungumzia yale ambayo wameyafanya maswahaba, lakini kubwa tunazungumzia al-Imam al-Husaini alayhi salam. Sasa iweje sisi tuitwe makafiri na yule Muawiya haitwi nani? Kafiri, na alimuua al-Imam al-Husaini. Yazid ibn Muawiya alimuua al-Imam al-Husaini, lakini unamuona mtu amevimba kweli kweli, kavimba, eti umeingia mwezi wa Muharram, eti watatukana maswahaba. Maswahaba ni akina nani? Wamaanisha kwamba Yazidi ni sahaba jamani? La, Yazidi sio sahaba. Sasa kwa nini wavimba? Sasa hivi ndivyo utakavyowaona wafuasi wa Muawiya na Yazidi na wauaji wakubwa wa kifikra wa al-Imam al-Husaini, ni kwamba wanataka kuyaficha yale ambayo yalitokea katika uwanja wa Karbala, kwamba msiwazungumze hawa mabwana. Lakini ndugu zangu Waislamu, hata wakiisoma tarehe kwamba Yazidi alitaka kuangamiza Ahl al-Baiti na kuondosha ushia katika mgongo wa ardhi, lakini lau ushia Ungefutika katika mgongo wa ardhi, basi ungefutika kwa kuuliwa al-Imam al-Husaini. Na maadamu ushia haukufutika katika mgongo wa ardhi kwa kuuliwa al-Imam al-Husaini, ushia na madhhabu ya Ahl al-Baiti na dhikra ya al-Imam al-Husaini itaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Tumswalie Mtume jamani. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia wauaji wa al-Imam al-Husaini kifikra wafanye watakavyofanya, watumie fedha watakazozitumia, ni kwamba al-Imam al-Husaini atatajwa na ushia utaendelea kuenea, si katika nchi hii bali katika ulimwengu mzima. Tumswalie Mtume. Sasa tukirudi kuangalia baadhi ya riwaya ambazo zinaelezea kwamba swala hili la al-Imam al-Husaini sio swala la kuliangalia kwa macho yako hayo mawili ambayo ni huenda ni macho yanaona lakini yamepofuka. Yanahitaji au tukio la al-Imam al-Husaini inabidi uliangalie kwa moyo ambao una basira, ndo utaweza kufahamu kwamba al-Imam al-Husaini alikuwa ni mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu wa kawaida. Al-Imam al-Husaini alikuwa ni yule ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa anaweka ulimi wake katika mdomo wa al-Imam al-Husaini. Al-Imam al-Husaini ananyonya ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa sisi tupokee riwaya au tuisome riwaya ambayo inatoka kwa mmoja ambaye alishiriki katika kubeba kichwa cha al-Imam al-Husaini. Yeye ndiye anayetuambia ni mambo ya aina gani walioyaona kuhusiana na msiba huu wa al-Imam al-Husaini alayhi salam. Riwaya kutoka kwa Suleiman bin Mahran al-A'mash qal, huyu bwana anasema bainama ana fi tawaf bimusim idh ra'aytu rajulan yad'u wa huwa yaqul Allahumma ighfir li wa ana a'lamu annaka la taghfir li. Huyu bwana anasema kwamba alikuwa katika msimu wa hija, alikuwa amekwenda kuhiji. Wakati anatufu Kaaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamsikia bwana mmoja anasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe, lakini najua kwamba hutonisamehe. Maana yake kunikoni yani. Ha? Kwa sababu kuna mambo makubwa anahisi. Na ndio maana tunasema kwamba ndugu zangu Waislamu, tutaelezea al-Imam al-Hussein huwa al-khatt al-ahmar mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Hussein alikuwa ni mstari mwekundu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukija kusoma yeyote aliyeshiriki katika mauaji ya al-Imam al-Hussein, basi mwisho wake ulikuwa mbaya. Na hivyo hivyo ndivyo tunavyowaambia wale wanaomuua al-Imam al-Hussein kifikra. Sisi tunaeleza fikra za al-Imam al-Hussein, tunaeleza thaura ya al-Imam al-Hussein. Wao wanapita huku na kule kwa lengo la kuzuia fikra ya al-Imam al-Hussein, na wao asilimia kubwa wanakufa vibaya. Sasa huyu bwana anaomba kwamba ya Allah, naomba unisamehe, tena yuko katika Kaaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu bwana Suleiman ibn Mihran al-A'mash alikuwa namsikia, kisha qala, kwanza kuna maneno yalipita. Huyu bwana alimuuliza, iweje wewe uko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko katika Kaaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema kwamba ya Allah, naomba unisamehe, lakini hapo hapo unasema kwamba sijui kama utanisamehe. Na wakati unapofika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, swala lolote, tatizo lolote utakalokuwa nalo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye yuko tayari kuitikia dua yako. Sasa iweje wewe unasema hivi? Yule bwana akamwambia, bwana, madhambi yangu ni makubwa, kama unataka nikuelezee mimi niko tayari. Ina maana yani anakaribia kupasuka. Sasa yule bwana akamwambia, ndiyo, waweza ukanielezea. Sasa akamwambia, kama unataka nikuelezee, naomba tutoke nje ya Maka au nje ya Masjidul Haram, kisha mimi nikuelezee yaliyonitokea. Sasa walipofika maeneo ya nje ya Masjidul Haram na Kaaba, yule bwana akaamua kumwambia huyu Suleiman ibn Mihran al-A'mash lile jambo ambalo anahisi kwake ni kubwa. Akamwambia, kuntu ahad al-arba'in alladhina hamaru ra'sa ila Yazida min al-Kufa. Anasema, unajua nini? Mimi nilikuwa miongoni mwa wale 40 ambao walibeba kichwa cha al-Imam al-Hussein alayhi salam kutoka katika mji wa Kufa kuelekea kwa Yazid ibn Muawiya katika mji wa Damashq. Huyu bwana anasema, falamma hamalnahu ala tariqi Sham nazalna ala diri linasara, lakini tulipokwenda, tulipoanza safari yetu, tukafika sehemu ambayo, yani hiyo sehemu kulikuwa na kanisa la Manasara. Anasema, thumma ashrafa alaina rahibun min ad-dayr faraa nuran sati'an min fawqi ar-ra's. Wakati wanafika yale maeneo, unajua watu ambao walimuua Imam al-Husaini hawana tofauti na mateja wa sasa hivi. Kwa hiyo wanapita pale au wanafika pale, walikuwa na vurugu, walikuwa na mayowe, walikuwa ni watu ambao hawana adabu. Basi yule rahib, kwa sababu lile kanisa alikuwepo rahib, alikuwepo padiri ambaye alisimama kwa juu aliposikia zile vurugu. Sasa akasimama akachungulia. Alipochungulia hakuna kitu alichokiona. Ghafla aliona nuru inatoka pale walipo inaenea angani. Yule padri akashangaa, jambo gani hawa mabwana au hawa mateja walilonalo? Fa ashrafa faraa askaran, lakini ikabidi awasogelee na kuwaona. Faqala rahibu lilhuras, yule padiri akawaambia wale ambao wanadai kwamba walikuwa ni walinzi wa kichwa cha al-Imam al-Hussein, akawaambia min aina ji'tum, nyinyi mumetokea wapi? Wale wakajibu kwa kiburi, kwa sababu siku zote kama mnavyojua kwamba ashabul batil au watu wenye batili wanajiweka kimbelembele sana, hawasubiri, hawana tawadhu. Mara moja walisema qalu min al-Iraq harabna al-Husayn, tunatokea Iraq, na si kutoka Iraq tu, bali tumempiga Hussein ibn Ali. Yule padri akawa ameshangaa, Faqala rahib ibn Fatima binti nabiyikum wa bin ammi nabiyikum, mumempiga mtoto wa Fatima ambaye ni mtoto wa ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni mtume wenu. Qalu naam, wakasema ndiyo. Qala, padri akasema, tabban lakum, mumeangamia kabisa nyinyi, hamna akili nyinyi. Wallahi law kana li Isa bin Maryam bin lahmalnahu ala ahdaqina, lau kama Isa bin Maryam angelikuwa na mtoto basi tungemlinda kwa umakini, macho yetu yasingetoka kwa huyo mtoto wake. Yaani kwa sasa hivi kama Mungu ana mwana, basi Mwenyezi Mungu angekuwa na mjukuu kutoka kwa Isa bin Maryam. Isa bin Maryam si mwana, basi Mungu angekuwa na mjukuu. Walakin yule bwana akamwambia, lakini li ilaikum haja, mimi nina haja moja ambayo naitaka kwenu. Qalu wama hiya, wakamwambia haja yako ni ipi? Qala, akasema, qulu liraisikum indi asharatul alafi darahima warithtuha min abai yakhudhuha minni wa yutini ar-ra's yakunu indi ila waqti ar-rahil. Akasema haja yangu nilionayo mimi, naomba mumwambie kiongozi wenu, mwambieni yule ambaye ni msimamizi wa msafara wenu kwamba mimi nina dinar, nina dirham 10,000, toba ni malayini kwa sasa hivi. Dirham am hizo darahim 10,000 ni pesa nyingi kubwa sana. Mimi nimezirithi kutoka kwa wazazi wangu, sasa nataka niwakabidhi, nataka niwape nyinyi, lakini kwa masharti, nipeni kichwa cha al-Imam al-Husaini kisha nibaki nacho mpaka pale mtakapoanza safari yenu, ndipo mimi nitawapa kichwa cha al-Imam al-Husaini alayhi afdal salatu wassalam. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Anasema fa idha rahala radattuhu ilayhi, kama huyo kiongozi wenu na nyinyi mtaondoka, basi mimi nitawarudishia kichwa hicho. Fa akhbaru Umar bin Saadi bidhalika, wakamwambia Umar bin Saadi kama walivyoambiwa na huyo padiri. Faqala Umar akasema, khudhu minhu dananir, chukua mapesa. Nahnu qatalna bidananir, sisi tumepigana, harabna al-Husaini bidananir, tumempiga Husaini kwa ajili ya nini? Ya dananir, na hizi zimekuja, chukueni. Basi wakawa wamechukua, wautuhu ila waqti rahi, kwamba chukua nini pesa na kisha mtamrudishia kichwa. Wa utuhu ila waqti rahil, kichwa mtamrudishia pale tutakapotaka kuondoka. Fajau ila rahib faqalu hati almala hatta nutiyaka arras, wakamwendea yule padiri wakamwambia kiongozi wetu ameshatoa idhini, sasa tunaomba hizo mali ili tuweze kukukabidhi kichwa. Faadla ilayhim jirabain fi kulli jirabin 5000 dirham, kisha yule padiri akachukua vifuko viwili ambavyo kila kifuko kimoja kilikuwa na dirham 5,000. Fadaa Umar bilnaqidi walwazani fantaqadaha wawazanaha wadafa'aha ila khazinin lahu. Kisha Umar ibn Saadi akaitisha vile vipimo ambavyo vya kufahamu kwamba hizi dinar ni sahihi, hizi pesa, hizi dirham ni sahihi, sio feki. Wakapima, walipopima akakuta ni sahihi, na akamwambia yule ambaye alikuwa ni khazini wake, ndiye mtunza hazina wake, kwamba zichukue uziweke. Wa amara an yu'ta ar-ra's, na akawaambia kwamba sasa mpeni kichwa. Fa akhadha ar-rahibu ar-ra's faghasalahu wa nadhafahu wa hashahu bimiski wa kafurin kana indahu. Kisha yule padri akachukua kile kichwa cha al-Imam al-Hussein alayhi salam akakisafisha vizuri. Angalia mtu ambaye si Muislamu alivyokuwa na huruma na hawa ambao wanajidai kwamba ni Waislamu, wanamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, wanamfanyia madhila ya namna hii. Ndio maana Bwana Mtume anasema maudhi ya nabiyu mithlu maudhi, hakuna mtume ambaye ameudhiwa kama nilivyoudhiwa. Bwana Mtume anasema Husainu minni wa ana min Husaini, kwamba Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini. Kwa maana kumuua al-Imam al-Husaini umemuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa hawa Waislamu ni Waislamu wa namna gani? Basi huyu padri akachukua kichwa cha al-Imam al-Husaini alayhi salam akakisafisha vizuri, na si kukisafisha vizuri tu, bali alikuwa na marashi mazuri ya miski akakipulizia. Thumma ja'alahu fi hariratin wa wada'ahu fi hujrihi, na akakiweka katika nguo nzuri ya harir, na akakiweka katika chumba chake. Walam yazal yanuhu, huyu padiri akaendelea kumlilia al-Imam al-Hussein alayhi salam, wayabki, na anamlilia hata nadauhu wa talabu minhu ar-ra'si, mpaka wale makafiri wale wauaji wa al-Imam al-Hussein wakamuita. Ina maana kuanzia pale padiri ana kichwa cha al-Imam al-Hussein analia, lakini wale ambao ni Waislamu wako katika lahau. Na riwaya nyingine zinatuambia kwamba walipompatia hiki kichwa, wao walikwenda kunywa pombe, walikuwa na makereti ya sasa hivi tunatumia kereti, walikuwa na makereti ya bia na pombe wanakunywa huko wamelewa. Hawa ndio ambao ni Waislamu, ndugu yangu Muislamu. Lakini sikiliza, rahib huyu padri anasema, ya rasu ya ras, wallahi la amliku illa nafsi, wallahi mimi similiki chochote isipokuwa nafsi yangu. Fa idha kana ghadan fashhadu li inda jaddika Muhammad anni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salli ala Muhammad. Padri anasema, ewe kichwa, wallahi mimi similiki isipokuwa nafsi yangu. Siku ya kiyama, fa idha kana ghadan, siku ya kiyama, kesho, anakusudia kiyama. Ewe kichwa, shuhudia au nishuhudilie mimi kwa mbele ya babu yako. Anafahamu kwamba hiki kichwa ni cha al-Imam al-Husaini ambaye ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa anasema kwamba shuhudia au toa ushuhuda mbele ya babu yako Muhammadi kwamba mimi kuanzia sasa hivi nasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba nakubali kwamba hakuna mola isipokuwa Mola mmoja, na kwamba huyu Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kusema aslamtu ala yadaika wa ana maulak, kwamba mimi nimesilimu mbele yako. Anazungumza na kichwa jamani.
Ata al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na haya ndiyo mambo ambayo ni kama muujiza. Al-Imam al-Hussein usimwangalie kwa jicho ambalo ni jicho ambalo limepofuka. Lazima umwangalie kwa moyo ambao una basira, wa ila huwezi ukamfahamu al-Imam al-Hussein. Riwaya inaendelea, waqala lahum, kisha huyu rahib padir akamwambia, inni ahtaju an ukallima raisakum bikalmatin wa utiyahu ras, kwamba mimi sasa nataka kabla sijawapa kichwa hiki, nataka nizungumze na kiongozi wenu, kisha baada ya hapo mimi nitazungumza naye neno moja, nitampa kichwa. Huyu padiri akawa amekubaliwa ombi lake, na kiongozi wao alikuwa ni Umar bin Saadi. Fadana Umar bin Saadi faqal, kisha akasogea Umar bin Saadi ili apewe neno na yule padiri. Huyu padiri akasema kwamba sa'altuka billahi wa bihaqi Muhammadi, mimi nitakuuliza kwa haki ya Mwenyezi Mungu, kwa kumwapiza Mwenyezi Mungu na kwa haki ya Muhammad. Yani nakuuliza kwa kumwapiza Mwenyezi Mungu na kwa haki ya Muhammad, alla tauda ila ma kunta taf'aluhu biras, na kuomba usirudie, usifanye kama ulivyokuwa unafanya au unakifanyia kichwa hiki. Na toba ni ndugu yangu Muislamu, ukirejea vile vile katika riwaya utakuta huyu Umar bin Saadi alikuwa anakifanyia kichwa cha al-Imam al-Husaini madhila, kila aina ya madhila, anakichokonoa, anasema mambo ya maajabu mbele ya al-Imam al-Husaini alayhi salam. Sasa haya ndiyo ambayo sisi tukiyazungumza watasema huu ni mwezi wa kutukana maswahaba. Akili haikubali kwamba huyu Umar ibn Saadi usimzungumze. Akili haikubali kwamba wale ambao wamemuua al-Imam al-Husaini tusiwataje, isipokuwa akili za wale ambao ni zao, sio zetu, na wale ambao ni huru, wale ambao wanatumia akili zao. Tumswalie Mtume. Huyu padri akamwambia, wala takhruj bihadha ar-ra's min hadha as-sunduq, kwa sababu kile kichwa alikiweka katika sanduku akakihifadhi vizuri, akawaomba kwamba nenda na kichwa hiki, lakini msikitoe sehemu hii ambayo nimekiweka. Faqala lahu, huyu Umar ibn Saad akawa amesema, afalu, nimekubali, nitafanya hivyo kama ulivyoniomba. Fa'atahu ar-ra'sa wa nazala min ad-dayr yalhaqu bi ba'd al-jibali ya'budu Allah. Yule padri baada ya kusilimu pale pale ikabidi atoke kanisani na aelekee katika baadhi ya milima akiwa anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote ni maajabu ya kichwa cha al-Imam al-Husaini, kwamba mtu kama padri ambaye alikuwa katika kanisa kubwa anamiliki aliyokuwa anamiliki, lakini kwa muujiza wa kichwa cha al-Imam al-Husaini alikubali Uislamu na akawa ameachana na hayo, akaenda milimani kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamada Umar bin Saadi fafa'ala birra's mithla ma kana yaf'al fil awwal. Hii ndiyo alama ya watu ambao ni makhain. Umar bin Saadi alikubali kwamba sitoweza kukifanyia madhila kichwa cha al-Imam al-Husaini kama nilivyokuwa nafanya, lakini riwaya inatuambia kwamba Umar bin Saadi aliendelea kufanya yale madhila aliyokuwa anamfanyia al-Imam al-Husaini alayhi salam, au anakifanyia kichwa cha al-Imam al-Husaini alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, ni makubwa sana ambayo yalimsibu al-Imam al-Husaini, ni makubwa sana, na ndio maana lazima tuyataje tu. Lakini sasa angalia kwamba falamma dana min Dimashqi qala li ashabihi, Walipokaribia maeneo ya Dimashqi, huyu Umar ibn Saadi akawaambia wale wafuasi wake na wale ambao walikuwa wamebeba kichwa, akasema kuambia kwamba inzilu, shukeni, tunakaribia kufika. Watalaba min aljariyati aljirabain, kisha Umar ibn Saadi akamuomba yule ambaye alimpa fedha aziweke kwamba naomba unipatie kile kifuko cha fedha. Fa ahdharat baina yadaihi, akakileta kile kifuko. Fanadhala ila khatamihi thumma amara an yuftaha, akakiangalia pale alipokuwa amekifunga katika lile fundo, kisha akawaambia basi fungueni hapa sasa tuchukue pesa zetu, kwa sababu wanakaribia kwa Yazid ibn Muawiya na hizi ni pesa zetu tumezipata njiani, bali wanasubiri Yazid ibn Muawiya awaongezee fedha nyingine kutokana na kazi walioifanya, kazi ya kumuua al-Imam al-Hussein alayhi salam. Sasa wanataka kwanza hizi pesa wagawane kabla ya kufika kwa Yazid ibn Muawiya. Sasa riwaya inasema kwamba fa idha dananiru qad tahawwalati khazafia, walipofungua wakakuta zile fedha zimegeuka, zimekuwa ni vitofali vidogo vidogo, zimekuwa ni vimawe vidogo vidogo. Sasa angalia ndugu yangu Muislamu, fanadharu fi sikatiha fa idha ala janibiha maktub, wakaangalia zile pesa ambazo zimegeuka na zimekuwa kama vigae, zimekuwa ni matofali, zimekuwa sio fedha tena. Wakaziangalia zile sehemu ambazo zilikuwa zimeandikwa, kwa sababu zinakuwa zina chata. Zile pesa zilikuwa na chata kama za sasa hivi zina chata. Sasa wakakuta kila upande wa kwanza Mwenyezi Mungu ameandika la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Angalia maajabu haya, kwamba upande mmoja ile pesa imebadilika, bali pameandikwa kwamba usidhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika na yale ambayo wanayafanya madhalimu. Dhalimu ni nani hapa? Umar ibn Saad na wale wafuasi wa Umar ibn Saad na Yazid ibn Muawiya na wale wote waliomuua Imam al-Husaini, lakini pia wale ambao wanamuua al-Imam al-Husaini kifikra. Huo ni upande mmoja. Wa ala janibil akhar maktub sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Na upande mwingine ulikuwa umeandikwa hivi haya maneno, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawa watu walivyokuwa na nyoyo ngumu, hata kushituka hawakushituka. Angalia Umar bin Saadi akasema, faqala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akasoma aya hii kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na sisi kwake tutarejea. Ndugu zangu Waislamu, Umar bin Saad ameona muujiza huo, ameona muujiza huo, lakini bado roho yake ni ngumu. Sasa baada ya hapo Umar bin Saad yeye mwenyewe akasema, khasirtu dunya wal akhirah, mimi nimekosa dunia na akhirah. Thumma qala lighilmanihi, kisha akawaambia wale ambao walikuwa chini yake, wale vijana wake, itrahuha fi nahar faturhati wa rahala ila Dimishqi. Kisha zile pesa au vile vigae matofali ikabidi wavirushe baharini au mtoni, wakaendelea na safari, kwa sababu walihisi kwamba hata kama tumekosa hizi zimebadilika, lakini Yazid ibn Muawiya ametuahidi kutupa nyingine.
Sasa angalia watu wenye roho ngumu hawakufikiria kwamba hata hizo za Yazidi na zenyewe kuna uwezekano wa kubadilika zikawa ni matofali na vigae na kadhalika, zisiwe fedha. Lakini wakaendelea na safari, wakafika kwa Yazid ibn Muawiya kesho yake. Sasa ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ambayo tunayapata katika kisa cha al-Imam al-Husaini, namna gani maadui wa dini tukufu ya Kiislamu, namna gani maadui wa Ahl al-Bait alayhim salam walivyofanya makubwa. Lakini angalia yule ambaye sio Muislamu, kwa kuiona nuru tu anafuata al-Imam al-Husaini. Lakini la kushangaza kwamba tablighi tunayoifanya, mangapi tunayoyaeneza, tunayoyafafanua sasa hivi, alhamdulillah, sio kama zamani. Tuna vyombo vya habari, tuna ma TV, tuna maredio, kila kitu kinasikilizwa, hata kama utakuwa chini ya uvunguni, mambo yote utayapata kiulaini na kiuwepesi. Lakini angalia watu walivyokuwa na roho ngumu kwa sasa hivi, mpaka inapelekea kwamba unafika mwezi mtukufu wa Muharram ambao inabidi wasikilize yale masaibu ya al-Imam al-Husaini na waweze kumfuata al-Imam al-Husaini. Lakini hao ndo utawasikia wanasema kwamba umefika mwezi wa kuwatukana maswahaba, umefika mwezi wa kuwazungumza maswahaba. Namna gani watu walivyo na roho ngumu, subhanallah. Kwa kweli kisa cha al-Imam al-Husaini ni kisa ambacho kina ibra, ni kisa ambacho kina mazingatio, ni kisa ambacho kinatufanya tumrejelee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kisa ambacho kwa kweli kinatukumbusha ubinadamu. Hata yule ambaye si Muislamu, sisi tumeona vitabu vingi chungu nzima vya wale ambao si Waislamu ambao walisoma muhanga wa al-Imam al-Husaini alayhi salam, lakini wakaandika vitabu na wakasema huu muhanga haukuwa muhanga wa Waislamu tu, haukuwa muhanga wa Mashia tu, bal huu ni muhanga wa kibinadamu, huu ni muhanga wa wanadamu wote. Tumeona namna gani watu wameweza kupata mapinduzi katika nchi zao kwa kusoma muhanga wa al-Imam al-Husaini. Tukiangalia huyu Mahatma Gandhi, huyu ambaye ameikomboa India, amefikia pale kwa kumwangalia al-Imam al-Husaini. Hata kama yeye ni Banian, hakuwa Muislamu, hajui ya Uislamu, lakini kasoma ya al-Imam al-Husaini alayhi salam, akafanya nini? Akawa ameyaelewa vizuri na kumfuata al-Imam al-Husaini katika jambo lile la ubinadamu na katika jambo lile la kufikia malengo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wewe wataka kufikia malengo, lazima umwangalie al-Imam al-Husaini. Achana na hao ambao watakuwa siku zote wavutamkia kwa sababu ya kuachana na al-Imam al-Husaini. Sasa nyinyi mtazidi kusonga mbele kwa sababu mna al-Imam al-Husaini. Wataka kufaulu katika maisha yako, al-Imam al-Husaini. Wataka mapinduzi kupinga dhuluma, al-Imam al-Husaini. Kwa hiyo ndio maana tunasema al-Imam yeye ni kila kitu kama tutashikamana naye. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ila huna aqul lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.